Karũĩ nĩgetha ndigakiarie mũno. God is good and all the time. The Prime Minister Raila Amolo Odinga pamoja na familia yako, mwenyeji wa hapa rafiki yetu Dr. SK Macharia na mama, viongozi ambao wako hapa na wasanii siku ya leo. Niko na furaha nikijumuika na ninyi, haswa ninyi wasanii, tukisherehekea mambo ambayo mumeweza kupata baada ya kupitia changamoto mingi. Niseme kwamba hamuko pahali mlikuwa mwanzoni. Tumepiga hatua, lakini hatujafika pahali ambapo tungepaswa kuwa tumefika. Na nikiwa nimesimama hapa nikiwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti ambayo inapanga hela zote za dunia hii ya Kenya, nataka kuwahakikishia kwamba katika bajeti ile tunaita ya ziada, the supplementary budget, mimi nikiambiwa niweke milioni 200 mara moja, Kanini ataweka hapo. Hii ndio mnanyita. Nikiamrishwa hiyo, na najua maneno itafika kwa sababu tuko na Right Honorable Prime Minister ako hapa, ataongelesha mdosi kwa Kiswahili ama Githungu, na mimi nitakuwa hapo kumwareria na Gikuyu nigetha ũhoro ũcio wĩke atĩa ufike. Kwa hivyo mimi nitahakikisha kwamba zile hela zenu ambazo mnapaswa kuwa mnapata, manake ninyi mnafanya kazi kama mwananchi mwingine na mnapaswa kulipwa. You are supposed to be paid for the work that you do, and we really appreciate you because we cannot go anywhere without you. Kila wakati tukitaka kujumuika tunajumuika na ninyi, tukitaka kuchangamsha watu tunachangamsha na ninyi. Kwa hivyo ni nafasi yenu pia kupata angalau zile hela ambazo mnapaswa kufanya. Na sisi tukiwa hapo, mimi nikiwa mwenyekiti wa bajeti, tutahakikisha kwamba hela zenu mmezipata, na sio 100, tutahakikisha kwamba tutaongeza. Ya pili, nikimalizia, Right Honorable Prime Minister, thank you so much, na pia mwenyekiti wa Royal Media, kwa sababu mlienda mkaongea na rais, na rais ametimiza yale mambo yote, ama sio yote, ile ambayo ninyi wasanii mlikuwa mumeweka mbele. Prime Minister, mambo mazuri umetufanyia, hiyo umefanya, tunaweka tick. Ya pili, wakati rais wetu alikuwa upweke, alikuwa kama ako peke yake, yeah? Miaka 3 iliyopita, wewe ukaweka mkono wako ukamsalimia, nchi ikatulia, biashara ikaanza kunoga, Kenya inaendelea mbele. Asanti, hatujasahau. Sisi kama Wakikuyu ama watu wa Mlima Kenya tunakumbuka kwamba mwaka wa 2002, 2002, wewe ulitembea kutoka Serena ukaingia Uhuru Park ukasema "Kibaki tosha", na "Kibaki tosha" akawa rais wa jamhuri hii yetu ya Kenya. Hatujasahau. Ya tatu, kabla tupate uhuru wa nchi hii, baba yako wakati aliambiwa na mbeberu kwamba tunataka sasa ninyi mkuwe na nchi muendelee mbele, na ili hali mzee Jomo Kenyatta alikuwa kwa ule korokoroni, mzee Jaramogi Oginga Odinga akasema hakuna uhuru bila mzee kutolewa korokoroni. Mzee akatolewa korokoroni, akawa prime minister, akawa rais. Hatujasahau. Kwa hivyo mimi nikiwa mbunge mchanga na kuomba tembea Central. Uliona wakati ulikuja Nyeri tulikukaribisha. Hapa Murang'a umekaribishwa vizuri. Tunataka utembee pembe zote za hapa Central, kwa sababu tulikuambia in 2002 tukasema wewe ni jamba, na sisi tukisema mtu ni jamba, jamba ni kusema ni mtu kamili kabisa, ni kiongozi. Hatujasahau. Kwa hayo mengi machache, mimi nataka tu niseme kwamba tuna furaha kukukaribisha wakati wowote ambao unataka kuingia hapa kwetu. Milango yetu iko wazi na kura zetu hakuna mtu tumepatia, zote zimekaa hivi zinagojea uingie area. Asanteni sana na Mungu akubariki.
Asante sana Mheshimiwa Kanini Kega. Pia ningependa kutambua vijana wetu kutoka Murang'a County, wakina Keveti wako hapa, tunawatambua kabisa. Sasa ningependa nichukue nafasi hii niulize Mheshimiwa Peter Kenneth ukuje pia unene jambo moja mbili,